Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, ningeomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uniambie maoni yako ni gani, na pia unaweza ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako pia kuupata. Na kwa kubonyeza hiyo alama ama kwa kusubscribe, hiyo ndio njia rahisi sana ya kuungana na familia hii. Nimeona watu wanakuja, tunaelekea 8K, kitu ambacho ni kizuri sana na washukuru wale ambao tayari washanipa support yao, na kwa wale wageni pia ningependa kuwakaribisha na niwaambia kwamba karibuni sana hapa Bonita Media, na tutaendelea kukua pamoja na tutazidi kusaidiana, kuelimishana, tujue nini haswa kinaendelea, nani anayefanya na inafanyika kwa njia gani na wakati gani. Sasa kwenye video hii mtazamaji, ningependa kuzungumza kuhusu hili swala la Oparanya. Hapo awali Oparanya, Wycliffe Oparanya alikuwa kiongozi kule upande wa Western. Baadaye akaamua akaingia ODM. Baada ya kuingia ODM akawa deputy party leader, ambapo walikuwa wanafanya kazi yeye pamoja na Joho, walikuwa wanasaidiana. Kulikuwa na baadhi viongozi tofauti tofauti. Kwa wale ambao waliingia kwenye serikali tunajua kuna John Mbadi aliingia kwenye serikali, alikuwa chairman. Tuko na Wandayi ambaye alikuwa minority leader. Joho pamoja na Oparanya pia of course nimekuambia hapo walikuwa deputy party leaders. Sasa hao watu wote walichukuliwa wakapelekwa kwenye government kama experts. Walikuwa wanasema kwamba hao ndio expert, hao ndio wanajua kile ambacho kinapaswa Ruto anapaswa kufanya. Sasa nahisia kwamba maji yamezidi unga, acha niseme hivyo kwamba ni kama maji yamezidi unga, kwa sababu nimesikia Oparanya ikisemekana kwamba Oparanya ameamua. Yaani wakati ambapo watu wanapigana wawe rais. Wakati ambapo watu wanapigana, kila mmoja anapigana, kina Kalonzo wanapigana pale, kina Fred Ogola wanapigana, kina Matiang'i wanapigana, kina Maraga wanapigana, wawe marais. Oparanya amesema kwamba yeye hataki kuwa rais. Yeye amesema kwamba hiyo mbio ya rais hataki. Yaani yeye hataki kabisa kabisa, yeye hawezi akataka hiyo. Yeye kitu ambacho anakitaka, anataka naibu rais. Sikiza.
Mambo ya sisi kuingia kwa dirisha lazima ishe this time round. Wycliffe Oparanya is there courtesy of going through the window. We must now put our act together, our numbers together, and negotiate properly in 2027.
2027 ni William Samoei Ruto kama president, lakini naibu wake hapa hakuna mtu hapa katikati. Wakikuyu wanaleta mtu yao kule anaitwa Deputy President Kindiki, si ndio? Wale ndugu zetu mashemeji wanatafuta mtu yao, wale wa Coast wanatafuta mtu yao, wale watu wa North Eastern wanatafuta mtu yao. Mimi nataka nikusii governor, former governor CS wetu Oparanya, toka nje sasa. Tunaelewana msiani? Atoke asitoke? Atoke asitoke? Atoke nje, hata yeye akue pale kwa meza. Ashikane na Wetangula na Mudavadi wakae pale kwa meza. We want the running mate wa President Ruto 2027 atoke katika jamii ya Waluhya. Tumekosa kupangiwa na kupangwa. Sisi wenyewe tunapangwa na mtoto yeye.
Naomba niungane na Mheshimiwa Aseka, niungane na Mheshimiwa Shinali, niungane na wabunge wenzangu kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa, mahali wanagawa chochote cha Western, wewe kaa hapo 2027, wewe uwe candidate wetu pale naibu wa rais kusimamia watu wa Kenya kama deputy president.
Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa waziri number 1 wa planning, akawa governor number 1, super governor. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunajua ya kwamba tukimsongesha hapo mbele atatuletea maendeleo. Wycliffe Ambetsa Oparanya, tumekuwa na wewe Vihiga, Vihiga wamekubali. Tumekuwa Busia, wamekubali. Tumekuwa Na wewe kwa wale Waluya wa Mombasa wamekubali. Tumekuwa kwa wale Waluya wa Nairobi wamekubali. Kwa hivyo siku ya leo tuko na Khwisero Declaration. Tunasema ya kwamba nyota yetu ya kupeleka mbele ni Wycliffe Ambetsa.
Sasa mtazamaji, nina swali. Oparanya mwenyewe hataki kuwa rais, anataka kuwa naibu rais. Sasa hapa kuna maswali matatu ambayo ningependa niulize. Swali la kwanza ni hili. Wakati ambapo Wycliffe Oparanya anasema kwamba anataka kuwa naibu rais, anataka kuwa naibu wa nani? Ameamua kuwa naibu rais, lakini anataka kuwa naibu wa nani? Ndio swali. Anataka kuwa naibu wa anataka kufuata nani? Lazima tuangalie mambo kama hayo, tuzingatie mambo kama hayo kwamba ni sawa, unataka kuwa naibu rais, lakini unataka kufuata unataka kusimama nyuma ya nani? Haya, wakati ambapo unataka kusimama nyuma, unataka kwenda na chama gani? Lazima tuelewe mambo yote. Uko na nyuma ya nani, unaenda na chama gani, na uko nyuma ya nani? Isije Oparanya akafanya makosa ambayo Rigathi Gachagua alifanya, ya kwamba hauendi kushirikiana na mtu ukiwa na chama yote. Unakumbuka jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alifanywa? Yeye aliondoka tu, akaona kwamba William Samoei anaweza kuwa rais, akaenda. Akaona kwamba William Samoei ni mtu mzuri, atamsikiza, yeye akaenda. Baada ya kwenda mambo yalibadilika. Kwa sababu gani? Wakati ambapo mambo yalibadilika, hakuwa na mtu yote ambaye anaweza kumtetea. Nataka tuchukue mfano, tulizane tu kweli bila mambo mengi, bila kuangalia kwamba huyu mtu ni mara wewe unazungumza vibaya kuhusu Raila ama unazungumza vizuri kuhusu mtu fulani. Nataka tuangalie hapa. ODM ina wabunge. ODM ina wabunge na ODM ina, yani ODM ina wabunge, iko na seneta na iko na governors. Sasa nataka nikuulize, wewe unadhania ama unafikiria kwamba chochote kikifanyika ODM ama chochote kifanyikie Raila Odinga atakosa watu wa kumtetea? No, tusemezane ukweli tu ya kwamba wakati ambapo kitu kimefanyikia Raila ambacho kinataka watetezi, unadhani atakosa watu wa kumtetea? Haya, angalia mtu kama Kithure Kindiki. Na by the way, Kithure Kindiki aliingia kuwa deputy na chama gani? Sijaijua ya kwamba Kindiki alienda na chama gani, sijaijua kabisa. Labda kama kuna mtu ambaye anajua, unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya maoni, kwa sababu mimi sielewi. Kithure Kindiki ni deputy. The same same, unaona shida ni moja. Lile kosa ambalo lilifanywa na mtu fulani. Mimi huwa najua kitu kimoja kwamba learn from others mistakes. Wewe wajua vizuri ya kwamba huyu jamaa wakati ambao Rigathi Gachagua wakati alikuwa anatimuliwa, hakuwa na mfuasi yote ambaye anaweza kumsaidia. Hao watu wote ambao unaona sasa hivi wanafuata Rigathi Gachagua, wanafuata Rigathi Gachagua baada ya kuona kwamba hawana lolote, baada ya kugundua ya kwamba hii government tukizidi kuiserve sisi wenyewe ndio tutaumia. Ushaelewa? Na watu pia waliamini ya kwamba Rigathi Gachagua ni msema kweli, atawaambia kweli. Sasa tukirudi kwa hii situation yake Oparanya, Oparanya yuko, sijui kama alisha resign, kwa wale ambao wanajua, sijui kama alisha resign but sidhani. Nakumbuka Sifuna akisema kwamba wale ambao wameingia kwenye serikali wanapaswa kusema usimamo wao na waseme kwamba hao kabisa kabisa wametoka ODM. Sasa kama wametoka ODM na hao ndio expert ambao walipelekwa. Sasa hii moja wa expert anasema ya kwamba yeye anataka kuwa deputy. Yeye ameamua kabisa kabisa anataka kuwa naibu rais mwaka 2020. Tena yani tena ana wafuasi. Ushaelewa? Yaani huyu jamaa kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba wale wafuasi, wale watu ambao wanamfuata wanamwambia kwamba sisi tutakusupport mpaka mwisho. Sasa atakapoenda, nimeuliza kwamba ataenda na chama gani? Lingine, atakuwa naibu wa nani? Atakuwa naibu wa nani? Na la tatu ni kwa nini aamue na aseme kwamba anataka kuwa naibu rais? Si ni CS sasa hivi angeamua tu na aseme kwamba mimi sasa juu mimi ni CS, acha niache mambo mengi. Lakini ni kwa nini aamue tu ya kwamba anataka kuwa naibu rais?
Hapo kuna mambo. Hapo kuna jambo ambalo limejificha, ambapo wakati ambapo watu watagundua itakuwa too late. Sio kama unanipata? Itakuwa too late yenye watu watakuwa wanalia wanasema kwamba aki we wish we knew. Kwa sababu unajua hao wanasiasa huwa wanajuana. Huwezi ukasema kwamba wanasiasa hawajuani. Hao wanasiasa wanajuana. Wanaketi pamoja, wanakula pamoja. Alafu baada ya kuketi pamoja kule pamoja, wanajifunga ndani, wakitoka nje kila mmoja anaenda njia zake. Hapo tunakuja unapata kwamba anatembea anazungumza hivi, Oparanya anazungumza hivi. Yaani ni kama hawaelewani, ila hali walishaketi kwenye meza wakazungumza, wakasema kwamba sasa tunataka kubadilisha wave ya Kenya. Tunataka watu wa concentrate kwa sababu tunaona Natembeya anazungumza sana, so nawe pia jitokeze na useme kwamba unataka kuwa naibu rais, alafu watu watakufuata. Wakati ambapo watu watakufuata wasikie wanasema nini huku kwingine, tutakuwa tunafanya mambo yetu. So ushaelewa? So kitu ambacho wanakijua mtazamaji kwamba politics is just about tactics, mind game. Ni ile tu mtu anacheza na akili ya watu kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tukifanya hivi mambo itakuwa sawa. Lakini hili jambo la Oparanya pia lazima tulichunguze, ya kwamba huwezi ukasema kwamba kwa sababu ulipewa nafasi kuwa kama minister, kuwa kama CS wa Hustler Fund, uamuke tu nasema kwamba mimi sihitaji hiyo kazi. Kile ambacho nakitaka nataka kufocus kwa sababu mwaka 2027 nataka kuwa naibu rais. Mbona usiamue na ukuwe rais? Sasa waona jinsi ambavyo watu wanaogopa majukumu? Watu wanaogopa sana. Mtazamaji, ningeomba nikupe nafasi hapo nawe pia uniambie maoni yako ni gani, na kisha mambo itakuwa. So tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.